Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya doria misako operation kwa kipindi cha mwezi Juni 2024 kama ifuatavyo. Ilikuwa ni kupatikana kwa dawa za kulevya za kiwandani aina ya heroin mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 4 usiku katika stendi kuu ya mabasi Tunduru iliyoko kijiji na kata ya Extended tarafa ya Mlingoti wilaya ya Tunduru, tulifanikiwa kumkamata Shakira Yusuf Jumaa Mziwanda, miaka 28, kabila lake ni Myao, mkazi wa kijiji cha Nakayaya wilaya ya Tunduru, akiwa na dawa za kiwandani aina ya dawa za kulevya za kiwandani aina ya heroini zenye uzito wa gramu 5.46 zikiwa zimehifadhiwa katika mfuko wa kifungashio na kuzungusha tepu ya nailoni rangi nyeupe iliyoshikilia risiti ya mzigo baada ya kupokea kutoka Dar es Salaam. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika juu ya kutambua mtandao wao wote unaohusika na biashara hiyo haramu ya madawa ya kulevya. Aidha, tumepata vile vile mafanikio ya kupatikana na nyara za serikali. Ni kwamba tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 5 usiku katika kitongoji cha Lihomela kijiji cha Namabengo wilaya ya Namtumbo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliotambulika kwa majina ya Kalistus Zakaria Wela miaka 43, mkulima na mkazi wa Namabengo, na Stephen John Ruaga aka Paroko miaka 24, mkazi wa Mbinga, wakiwa na jino moja la tembo lenye thamani ya shilingi milioni 50 wakiwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi na kuficha ndani ya chumba anachoishi Kalistus Zakaria Wela. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, kuna kosa la kupokea tunalo tukio hapa la kupokea pikipiki zipatazo 20. Napenda kuwajulisha kuwa katika kuhakikisha huduma nzuri zinaendeshwa kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jeshi la Polisi Tanzania limetoa pikipiki mpya 20 aina ya TVS ambazo zitaenda kuongeza ufanisi wa utendaji kazi kwa polisi kata katika kuzifikia jamii kwa haraka, sambamba na kutoa msaada wa kutatua changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakabili wananchi hao wa kata. Hii inatufanya sasa polisi kata kuhakikisha kwamba tunawapa usafiri kwa kadri inavyowezekana. Hizi 20 ni mwanzo tu, bado zinakuja zingine. Pikipiki hizi zitagaiwa leo kwa wakuu wa himaya, wakuu wa wilaya za Namtumbo, Tunduru, Mbinga na Nyasa, na ndio maana leo unaona tuna maOCD hapa.